Ndani mgeni wangu mmoja hajaingia lakini namuona kwa umbali anapasha pasha misuli moto aliwaisa kati ya timu ya taifa kabumbu Harambee Stars. Simon Mlama tayari naona yuko ange, ataingia wakati wowote kutoka sasa, lakini mlete huyu aliye pembeni mwangu hapa, si mwingine isipokuwa ni Dennis Sampayo. Karibu sana.
Shukran Kigogo. Timu inaondoka.
Timu tayari imepaa angani majira asubuhi, kwa sasa wako juu, wako juu.
Tunatarajia wafike kule salama.
Salama huko Ufaransa, Paris. Tuone itakuwaje.
Watafanya mambo.
Watafanya mambo. Karibu sana kwa mara nyingine.
Shukran.
Nataka tuingie moja kwa moja kabla Simon akae. Sasa kimaoni yako, Wetende Wanga nje, umelipokeaje?
Allan Wetende Wanga. Hata mimi mwenyewe nilishtuka. Nilipoona kikosi nikaona Wanga ameachwa, Avire amechukuliwa na yule kijana mwingine mdogo kutoka kule majuu, nikashangaa mbona alimwacha Wanga? Lakini unajua sisi tukiangalia mambo ya soka kuna mara tatu unaweza angalia. Unaweza angalia kama kocha, mtu ambaye ameenda darasani, amesomea kocha, amesoma mambo yote na anajua kile kinachohitajika. Unaweza angalia kama mwanahabari. Sisi tuna hakika, tuna facts zote. Tunaweza sema Wanga ana mabao 18, tunasema Avire na mabao 7, tunasema wachezaji wana hizi mabao. Na kuna ule shabiki wa pale nje hana hizi zote, hana facts na bado hana ile taaluma ya kuwa kocha. Pale anaongea akitumia hisia zile ambazo tunaita emotions, akifurahia mbona aliachwa. Lakini mimi nikiangalia Migne kwa zile mechi ambazo amecheza, Migne amekuwa akileta matokeo na ana sababu ya kwa nini alimwacha Wanga. Na alimwambia Wanga, usiende nyumbani upumzike, piga mazoezi, waweza itwa wakati wowote. Na kwa zile mechi zote tulizocheza za kufuzu, Wanga hakucheza. Wanga hakuwa kwenye kikosi. Kwa hivyo sioni tashwishi yote pale.
Kwa hiyo kimaoni yako 100% Wanga apashe pashe misuli moto ya kesho hujui. Lakini pia kuna dhana ambayo imeibuka tu kwamba ni muhimu angeandamana naye, manake huwezi ukajua hata kama ataingia dakika 10 za mwisho, kuna mahali ataleta mchango wake mkubwa.
Ukiangalia kocha Migne, kocha Migne haangalii hii AFCON ya sasa. Alisema hii tulikuwa tunataka tu kufuzu, aeleze wengine kuwa Kenya imerejea. Anaangalia miaka 4, miaka 6 ijayo. Na ndio maana alimchukua Christopher Mbamba, akamchukua John Avire, vijana wadogo ambao bado umri wao ni changa. Ukiangalia Allan Wanga amecheza miaka mingi, ana umri mkubwa. Kwa hivyo na Migne haangalii pale kukimbia tu kwenda kushinda kufanya mambo, bado anaangalia timu ya kesho.
Kesho. Simon Mlama, karibu sana.
Nashukuru bwana ndugu yangu. Mambo namna gani?
Wanasema kawia ufike.
Kawia ufike bwana. Subra vuta heri.
Kimbia sana.
Tumefika hatimaye.
Ndio la muhimu. Asa kimaoni yako, ukiwa tayari tajriba yako ni pana katika ulimwengu wa soka ya Kenya, kiujumla nafasi ya Wanga ilikatwa jana, ili umelipokeaje?
Sikushangaa na uamuzi wa kocha. Sikushangaa sana manake nafikiri kwamba Wanga pia amehudumu kwa muda. Na wale vijana ambao wamechukua nafasi yake pia nafikiri kwamba unajua timu ya taifa ni timu ya kila mtu bana. Bora ni mchezaji na muonesha uwezo mkubwa, potential ipo. Nafikiri ni kila mmoja anastahili nafasi. Na mimi mwenyewe sikushtuka, sikushangaa. Iwapo angebebwa ningeshangaa. Kweli, kweli sababu naangalia miaka miwili mitatu iliyopita Wanga amekuwa akicheza kiwango kipi ama ushindani wake umekuwa kiwango kipi? Naangalia amekuwa na wakufunzi gani mpaka sasa. Tuseme miaka miwili au mitatu iliyopita, sikuwa na uhakika, sikuwa na shawishika kwamba anastahili kukua kwenye kikosi cha sasa haswa, kukua kama kwa starting lineup au hata kupata nafasi kwa kikosi chenyewe. Kwa hivyo alipotengwa sikushangaa, ni jambo ambalo nilikuwa natarajia.
Ulikuwa unalitarajia Simon Mlama.
Naam.
Sepe hasa matayarisho kiujumla ya Harambee Stars ya hapa nyumbani, wamepanga ni kwenda kule Paris, ya mkwaje? Utasemaje?
Nafikiri kwamba kwa viwango vyetu hapa nyumbani matayarisho yamekuwa sawa kwa viwango vyetu. Nikiangalia kwa ujumla, iwapo ni matayarisho ya kutosha kutuwezesha kufika mpaka fainali, mechi ya mwisho katika mashindano, sidhani kama ni matayarisho ya kutosha. Ushaona, lakini lazima ufanye kazi na mambo na mazingira ambayo unajipata ndani. Kwa hivyo kwa viwango vyetu nafikiri kwamba matayarisho yako sawa, yametosha kuweza kutufikisha mahali ambapo tunastahili. Tukiingia mpaka mechi ya mwisho fainali, nafikiri pia nitakuwa nashangaa sana. Naam.
Umesema vizuri kwamba kwa viwango vyetu yako vizuri.
Naam. Iko sawa, manake tumeona timu za taifa mara nyingi zikienda katika mashindano ya aina hii, nafikiri kwamba matayarisho huwa si mazuri sana. Kwa hivyo angalau tumepiga hatua moja au mbili bora zaidi kuliko pale nyuma. Ushaona, nafikiri kwamba motivation ya wachezaji, naangalia fursa ya wachezaji wachanga, kuweza kuangalia na kuwapa nafasi wachezaji ambao wanacheza nje. Nafikiri kwamba mambo kama hayo ukizingatia, mambo yamekuwa si mabaya sana.
Mambo si mabaya. Abdalla Mdambo anatoa kauli yake hapa katika mtandao wa Twitter, nikwambia leta matwiti yako ndani. Kiujumla umeridhika na kikosi cha Sebastian Migne kwenda dimba la mataifa Afrika? Anasema kwa sasa, kwa maoni yangu, nitaridhika iwapo watashinda kombe la AFCON. Wanga kuachwa nje ya kikosi ni kosa kubwa sana. Kauli yake hiyo Abdalla Mdambo huyo ambaye ameleta moja kwa moja katika mtandao wa Twitter. Anasema kwamba pia huyu ni Deno anasema kwamba kimaoni yake ameridhika na kikosi, yeye anasubiri tu kuona kwamba heka heka tunafungua kampeni na Algeria. Ndio mechi muhimu sana kuanza kampeni na Algeria, na iwapo tutamfunga Algeria basi Tanzania ni kama ukuni ambao uko kwa moto, mwingine uko pembeni unacheka ule uko kwa moto. Asa katika makala haya 32 kukita hema kule Ufaransa kwa siku 19, shirikisho lenyewe utalisemaje?
Mimi nikiangalia kwenye shirikisho wamejaribu kwa miaka mingi iliyopita, hata mwaka wa mwisho tulipoenda kule AFCON hakuwa na matayarisho. Hata timu ilipokuwa inaenda kucheza timu zingine matayarisho hakuwa sambamba, hakuwa bomba. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia wametayarisha timu vizuri. Hela zipo, wamepewa zile walizoahidiwa. Ukitemwa unapewa zile zako. Wameenda Ufaransa wiki 3 na kocha anataka akae na timu yake, aonyeshe mfumo wake ambavyo anataka wacheze, awaambie wacheze hivi na hivi na hivi, akiwa nao peke yao bila tashwishi yote, bila kuwa nyumbani ya mambo mingi, wakae huko na wakitoka kule waende tu Ufaransa kungoja Algeria.
Waende moja kwa moja huko Cairo. Tuachie mbali hilo la kwenda Cairo. Nafasi Harambee Stars Sepo naiona wapi?
Nafasi yetu nafikiri kwamba tumejiwekea viwango vyetu viwe chini sana, maoni yangu, na ni kuna vikao tofauti nimezungumzia vile vile kwamba wakufunzi wa hapo awali tumeenda tukashinda, kuna mechi moja tumeshinda. Kwa makundi hatujaweza kupiga hatua zaidi ya pale, lakini unasema kwamba iwapo tuna mkufunzi ambaye ametoka nje ya nchi, ametoka bara Europa, tunasema kwamba tunahisi kwamba pengine ana tajriba, kusema kwamba tuvuke makundi kisha tutakuwa tuko sawa. Yani tukiingia, nilimsikia rais wa shirikisho akisema, kocha mwenyewe pia amesema tukiingia second leg tuko sawa. Ushaona? Afadhali nimchukue basi mkufunzi hapa nyumbani, tumwambie kwamba Ghost Mulee alishinda mechi moja 2004, wewe shinda nyingine moja au upige sare uingie second round. Ushaona? Lakini ukiletea mkufunzi kutoka nje, lazima viwango tuviweke juu, kwamba tunaangalia kufika katika nusu fainali. Timu nyingi ambazo tulianza nazo zamani, kina Burkina Faso na kadhalika, wamepiga hatua na wamefika mpaka vile viwango ambavyo tunazungumzia. Mbona sisi tuseme kwamba yetu ni second leg, tukifika second leg tuko sawa? Ushaona? Kwa hivyo nafikiri kwamba nafasi yetu sio mbaya sana, manake miaka ya hapo nyuma wachezaji wengi walikuwa wanacheza nyumbani. Kwa sasa wachezaji wengi wanacheza nje, na unapotizama pia mchango wao katika timu ambazo wanashiriki kule nje, mchango wao ni mkubwa. Kwa hivyo hao wachezaji ni vyema kuweza kuwapatia shinikizo na kuwawekea viwango vya juu na kusema kwamba tujiweke katika timu ambazo zinatarajiwa kufika robo finali, nusu finali. Kwa hivyo nafikiri tunapotoka hapa na ile mentality ya kwamba tukiingia second round peke yake, nafikiri kwamba nafasi zetu katika hayo mashindano tukifika round ya pili, nafikiri pia tutakuwa tumeenda sana, sababu ya mentality ambayo tumetoka nayo hapa nyumbani kwamba second round tuko sawa. Ushaona? Lakini wapo tungeweka shinikizo, tuambie Victor, katika ule uwanja, katika kikosi kizima ama katika ukanda huu wa Afrika, wewe ndiye mchezaji mkubwa, unapiga EPL kila juma tunakuona, umepiga Champions League. Second round hatutaki, manake wakati ule mwingine tulipiga kwenye makundi hatukuwa na mchezaji wa kiwango kama chako. Sawa? Tuna kina Olunga umepiga Spain, wakati ule hakuna mtu alikuwa anapiga Spain bana. Piga Spain, anapiga Japan, anapiga China. Kwa hivyo sisi katika makundi hata tufai kuzungumzia second round, hatuongei. Tunazungumzia robo finali, nusu finali. Kwa hivyo akili ambayo tumetoka nayo hapa haitupatii nafasi nzuri katika mashindano.
Kauli nzito hiyo ya Sepe. Nataka tuangalie safu ya ushambuliaji. Ikiwa sasa haina Wetende Wanga, iko na John Avire, iko Masud Juma, iko na Christopher Mbamba, iko na Engineer Michael Olunga.
Katika safu ya ushambuliaji ataanza na Michael Olunga na anaweza mleta, anaanza na Michael Olunga na Masud Juma. Wale ndio mastriker ambao tunategemea. Na hata akienda kule Ufaransa atakaporudi atamtema striker moja. Kumbuka lazima kikosi kirudi wachezaji 23. Kwa hivyo pale Avire ama Mbamba anaweza teremka. Na katika kikosi kile, kama uliona CECAFA tulipocheza pale Machakos, Masud Juma aliingia na aliingia akiwa na jeraha. Aliingia na akafanya mambo na akafunga bao. Juzi tulipokuwa tunacheza na Ghana, Masud Juma alipoanza alicheza mchezo mzuri na alipotolewa hatukuweza kucheza mpira mzuri kule mbele. Masud Juma ana uwezo wa akipewa mpira anatulia, angoje viungo wakati wafike awape ili akimbie ama wafanye mambo yao. Kwa hivyo pale safu ya ushambulizi Masud Juma na Michael Olunga wanaweza fanya mambo mazuri.
Safu ya makipa Sepe ni kama ambayo tayari nafasi ya Matasi ya moja kwa moja.
Lakini ana ushindani. Faruk Shikalo mzuri bana. Tumemuona Matasi timu yake imemaliza nafasi gani? Shikalo timu yake imemaliza nafasi gani? Ushaona? Na unazungumzia kwamba ndiye mchezaji wa mwisho pale nyuma. Kwa hivyo nani ambaye ameachilia sana? Takwimu zipo, wanahabari anakuambia. Lakini kwa hivyo ana ushindani mkubwa, lakini unapotizama historia ya timu ya taifa na mechi ambazo wamecheza, nafikiri kwamba Matasi anasimama katika nafasi nzuri sana ya kuwa kipa wa kwanza. Lakini pale kwenye ushambuliaji nataka kugusa tu kidogo kwamba nafikiri kwamba kocha amejipatia fursa na wachezaji ambao wametaja kwamba ana uwezo wa kubadilisha mfumo. Kuna mechi ambazo atasema nitaanza na Olunga moja kwa moja, kisha niwe na wachezaji tano pengine hapa nyuma yake, ama wachezaji wawili wasaidizi ambao ni viungo akina Yohana Omolo na kadhalika, au akisema kwamba nataka kushambulia na washambuliaji watatu, anaweza akawaweka wote watatu pale ndani, anaweza akamweka Masud, anaweza mweka Mbamba ama Avire na Olunga kukiwa katikati. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni mchanganyiko mzuri wa kocha kuweza kubadilisha mifumo kila wakati kulingana na mazingira ya mechi na ile pressure ambayo mechi inakuja nayo.
Pressure mechi ambayo inakuja nayo. Nataka tukirudi tuangazie mabeki alafu kiungo cha kati ambacho kitakuwa na mchango mkubwa kwa kiki na kuhakikisha kwamba washambuliaji wanakuwa wamesimama wima kwa faida ya kuhangaisha mabeki wa timu ya taifa Tanzania, mabeki wa timu ya taifa Senegal na mabeki wa timu ya taifa Algeria katika makala ya 32. Kwa sasa meli ya NTV sasa mikiki mikiki inaingia chini ya maji na rejea mdoso kwa